Marhaba, ni furaha iliyoje kuungana nawe asubuhi hii ya tarehe 7 mwezi Agosti mwaka 2025. Matumaini yangu ni kwamba Alhamis yako imekuanzia vyema popote pale ambapo unatazama runinga yako pendwa ya KTN ikiadhimisha miaka 35. Karibu sana tuandamane nawe kwenye taarifa hizi za yanayojiri. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Tuangazie taarifa mbalimbali kutoka maeneo tofauti. Kwanza tuanze Busia. Makachero wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC wamewakamata mawaziri watatu pamoja na maafisa wengine watatu wakuu wa kaunti ya Busia kufuatia sakata ya kandarasi ya zaidi ya shilingi bilioni 1.4. Kandarasi hizo zinadaiwa zilitolewa kwa kampuni 26 za jamaa na marafiki wa maafisa hao katika mwaka wa kifedha wa 2023 2024 na ule wa mwaka 2024 2025. Maafisa hao ni Topista Wanyama, waziri wa fedha ya kaunti ya Busia, Peter Hasemule wa nyumba na mipango, Paul Olunga, waziri wa vijana, tamaduni na michezo, Gibson Ojiambo, afisa mkuu wa wizara ya fedha, Evans Wandera ambaye ni mkurugenzi wa fedha na Leonard Omacha walifikishwa katika ofisi za tume hiyo Jumatano na kuandikisha taarifa kuhusu sakata hiyo.